Wawakilishi hao wanadai kuwa tangu Rais William Ruto achaguliwe hajawahi kutembelea eneo bunge lao, jambo ambalo limewakasirisha wananchi waliompigia kura kwa wingi.
Kwa niaba ya wananchi wa Bumula, ile ambayo tunauliza ni kwa nini President hataki kuja Bumula ili hali alipata kura mingi Bumula kuliko sehemu yoyote katika Bungoma County? Sisi kama viongozi wa Bumula tunasema hilo haturidhiki nalo, na tuna haki ya kudai kuwa rais arudi aweze kupatia huduma kwa watu wa Bumula kama vile anavyopeana sehemu yoyote ya Bungoma.
Ulizwa kila mara, nyinyi wakati mnaenda huko maneno inapangwa, huwa mnaongea nini? Tumeona rais amekuja, hii ni karibu safari ya nne. Kwa nini hakuji Bumula? Tumefika mahali tumeshindwa, kwa sababu tukijaribu kuuliza hatupati maswali, hatupati majibu. Sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, najua siasa kwa tunapiga kura tunarudi tena miaka mingine mitano, miaka 5 inaelekea kuisha, watu wa Bumula hawajakuona.
Wawakilishi hao wameshangazwa kwa kutengwa katika ziara, huku Gavana Ken Lusaka akiendelea kuwatembelea wengine.
Mimi mwenyewe nilikuwa na gavana wangu wa Bungoma Lusaka, tukaenda Msakasa TTI, tukaenda na Muninge damu ambayo unatoa maji, akahakikishia wananchi kwamba yeye amekuja kufungua njia kwamba president anakuja on Wednesday. Watu wakafurahi, wakaona kwamba sasa wale walikuwa wanangojea president akuje pia wapate faida yao ya kura zao.
Wadi ya Bumula ya wadi ya Bungoma, tunaomba rais, popote ulipo, sisi tunaumia.
Aidha, viongozi hao wamelalamikia kutengwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, miradi ya stima, miradi ya barabara na miundo ya kijamii.
Barabara ya Msukoma kwenda mpaka Mungatsi haijakamilika. Barabara ya kutoka Mateka, Bumula, Mianga, Kimaeti mpaka Sango, hiyo barabara walitengeza miaka 3 iliyopita kilomita 1 na ikabakia hapo.
Msukoma kwenda Mungatsi mashimo, ukifika Khasoko kwenda Biofu ni mashimo tele. Utashangaa hata contractor tangu nje ianze ijakuwa handed over, takriban miaka 12 imepita sasa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Dina Mkalo.